Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kisa cha Asiyah bint Muzahim alayha salam, mke wa Firaun na subra yake. Dada zangu katika iman, Asiyah bint Muzahim alayha salam ni miongoni mwa wanawake wema wa peponi waliokuwa na subra ya hali ya juu katika mitihani waliokumbana nayo katika maisha yao. Dada zangu katika imani, aliishi Asiyah mkewe Firaun katika kasr au palace ya kifahari lililojaa kila aina ya starehe, wakiwemo watumishi tele, na alipata kila alichokitamani. Alikuwa mke wa Firaun, Firaun aliyejivuna na kutakabari, yani na kuwa na kiburi ya hali ya juu, na akavuka mipaka katika kiburi yake hadi kujifanya yeye ni Mungu mwabudiwa. Aliwaamrisha watu wake wamwabudu na akawawekea vitisho pindi tu wakimuasi. Allah subhanahu wa ta'ala alimletea ndoto Asiyah bint Muzahim alayha salam, mkewe Firaun, ampende Musa, yani pale alipoletewa kijisanduku kilichopatikana katika mto wa Nile ambacho ndani yake alikuwemo Musa akiwa mtoto mchanga. Dada zangu katika imani, mtoto huyu alikuwa na nur, yani usoni mwake, na alimwathiri mno hadi akamuomba, yani alimwathiri mno Firaun, alimwathiri mno Asiyah mkewe Firaun, yani hadi akamuomba mumewe Firaun asimuue bali wamfanye mtoto wao. Akamlea, yani Asiyah mkewe Firaun akamlea Musa, malezi mema yakajengeka, yani mapenzi ya mama na mtoto. Alimlea malezi mema na yakajengeka mapenzi ya mama kama vile mapenzi ya mama na mtoto. Dada zangu katika iman, Musa alipopewa ujumbe ya yani risala, yani unabii, alipopewa ujumbe wa kumlingania Firaun katika tauhidi, katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika kumwabudu Mungu mmoja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, Asiyah bint Muzahim alayhi salam aliyemlea Musa alimwamini hapo hapo Nabii Musa, lakini alificha kwanza imani yake kwa kuogopea nani? Kwa kuogopea mumewe Firaun. Na punde si punde, haukufika muda, alidhihirisha Uislamu wake Asiyah bint Muzahim. Firaun alimtaka arudi katika dini yake ya kumwabudu yeye, akamwekea vitisho na kumtahadharisha na adhabu kali, lakini alithibitika katika imani yake ya kufuata haki. Dada zangu katika imani, Firaun akataka ushauri wa Haman. Haman yani walikuwa ni mawaziri wake, akawataka ushauri hao mawaziri wake walikuwa wanajulikana kama Haman. Wakamshauri Firaun amuue Asiyah alayha salam. Wakamfunga mikono na miguu yake, wakamweka kwenye jua kali. Firaun akaamrisha liletwe jiwe kubwa kabisa, kisha aulizwe Asiyah akiwa katika adhabu ya jua kali na kiu kikali kwamba nani Mola wake. Atakapomkubali yeye Firaun kuwa ndio Mola wake, basi atakuwa angali mke wake, la sivyo, akaamrisha Firaun Haman, yani mawaziri wake, yani wampige na jiwe na kumuulia mbali. Asiyah alayha salam Alithibitika katika imani yake, hakujali kuyaacha maisha ya ufalme aliyokuwa akiishi katika kasri au palace ambako kulijaa kila aina ya starehe. Alilojali zaidi, dada zangu katika imani, ni kupokea haki aliyokuja nayo Musa alayhi salam na nduguye Harun alayhi salam, ya kufanya nini? Ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kupata radhi zake atakapokutana naye peponi. Dada zangu katika imani, katika hali hiyo ya kuadhibiwa na kukaribia mauti, hakutaharuki bali alivuta subra huku akiomba kama ilivyokuja ndani ya Quran katika suratu At-Tahrim aya ya 11, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Rabbi wangu, nijengee nyumba kwako kwenye janna na niokoe na Firaun na vitendo vyake na niokoe na watu madhalimu. Dada zangu katika imani, watu wa Firaun walipomjia Asia, macho yake yalikuwa yakitazama nyumba yake ya peponi alikokwisha ahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akapigwa jiwe, roho yake ikatoka akiwa katika tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, imani yake Asiyah bint Muzahim mkewe Firaun, yani imani yake yani hali ya juu, yani ilimstahiki kuwa imemstahiki kuwa ni miongoni mwa wanawake wanne waliobashiriwa pepo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu nisai ahli jannati Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammadin wa Maryam bintu Imran wa Asiyatu bintu Muzahim imraatu Firaun. Yani wanawake bora wa peponi ni Khadija binti Khuwailid na Fatima binti Muhammad na Maryam binti Imran na Asia yani binti Muzahim. Haya dada zangu katika imani yanapatikana katika Musnad ya Imam Ahmad na ameipa daraja ya sahih Sheikh Al-Albani katika Sahih Al-Jami'. Nitakomea hapo kwa leo dada zangu katika imani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho mwema kama walivyojaliwa mwisho mwema na kubashiriwa pepo wanawake hawa watukufu waliotajwa katika hadithi hii. Shukran jazila wa barakallahu fikum.